What's up, ladies and gentlemen? Once again, this is Bonga Bizna ndani ya AMTV Biashara, and bado tuko katika mitaa ya Embakasi East, tuko katika mitaa ya Imara Daima right about now, and I'm being told there's one man, msee mmoja ambaye amekuwa akichonga miwa kwa miaka na mikaka katika area moja hapa na wilbaro, area moja tu. So wasee wengi hapa wanamjua, wanamtambua. We want to visit him, we want to ask about his business. Tunataka kujua anapiga biashara yake namna gani, anatoa miwa yake wapi, angependa namna gani tufanye sisi kama Paka Kumi. It's all about sponsoring, boosting and cheering on Kenyans wenye wanajituma katika biashara zao kila siku. So this is Bonga Bizna live in Nairobi, capital city of Africa, and I'm the chairman, Alex Mwakideu. Let's do this. Yeah. So that is Imara Mall. Imara Mall. Yeah. So we are looking for this man mwenye amekuwa akiuza miwa hapa kwa muda mrefu. We want to support his business, tununue miwa, Wakenya wakule miwa, and then we see how we can actually boost biashara ya kwake. All this courtesy of Paka Kumi. Sasa mambo, niaje? Uko fiti? Hata mimi niko fiti.
Huku kwetu Imara Mall.
Mazee, Asante.
Manze hiyo ni fine. Kabisa bro.
Shukran. Wazi. Let's cross the road. Hey. Nice playground here by Imara Mall. Huh? Okay. Ah, nzuri. Kiongozi vipi? Uko poa? Safi. Kiongozi, ni aje? Kwema?
Kwema kabisa.
Wazi. Mkuu, ni aje? Unauza miwa tu? Pesa ngapi?
Ambao 50, 60.
Nipe ambao, nipe ambao.
Nitengeneze.
Nitengenezee ile mzuri, ile tamu kabisa. Tengenezee ile tamu. Sasa ni karibuni miwa. Nitanunua, si nitanunua. Oh, hamtaki? Oh, okay. Hawapendi miwa. Kumbe miwa wanaume ndo wanapenda. Karibuni miwa. Wanaume ndo wanapenda miwa. Hii ni ambao mbao? Patia wanaume ambao mbao hapa. Kula mua bwana. Tu support mtu wetu wa miwa, si ndio? Eh. We kuja ukule mua bwana. Oh. Umesema? Hebu kuja. Ah bwana, amesema meno moja imetoka kabisa.
Meno moja imetoka kabisa.
Hakuna. Baby, kula miwa sweetie. Kula miwa sweetie. Si ndio eh? Hata kula yako. That is more health. Ehe. Kiongozi unaitwa nani bwana?
Isaac.
Isaac. Sasa mambo, karibu mua. Nice to see you. Chukua mua jamani ukule.
Asante.
Karibu sana. Yeah. Naitwa Isaac. AKA Aizo.
Aizo.
Aizo Amiwa. Watu tie story kidogo, si ndio?
Eh.
Miwa yako ni tamu.
Iko sawa?
Iko sawa kabisa. Umetoa wapi miwa? Mami, kula miwa moja hapa. Nitakununulia. Ah, hautaki? Ah, boss kula mua basi. Kula mua kwa bili yangu.
Yeah.
Eh. Aha.
Ah,
Aizo.
Isaac.
Umeuza miwa hapo kwa miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10.
Mm.
Miaka 10 umeuza miwa?
Ha?
Na hii wheelbarrow yako?
Eh, ni hii barabara yangu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Unatoa wapi miwa yako?
Kisii.
Kisii.
Ah.
Hey, home ni wapi huko Kisii?
Mahali wanaita Etago.
Eh?
Etago.
Etago.
Ah.
Otemanto.
Eh.
Eh? Eh, unasema ngwanchete.
Ngwanchete.
Eh, ngwanchete.
Ngwanchete mono.
Eh, kabisa.
Ah.
So nani anakuletea kutoka Kisii? Ama ni shamba yako?
Ah, natumana tu, kuna gari naniletea.
Ah.
Ah.
Hey, mambo? So kwa siku. Ni aje? So kwa siku stock yako inakuwa kama ya miwa ngapi?
Kama miwa kama 50 ama 30 hivi.
Miwa kama 50. Na yote inaisha.
Eh, yenye inabaki ni kidogo lakini sio mingi sana, ni kidogo.
Eh. Eh. Ni aje? Poa sana. Umesema miwa kama 50.
Ah.
Sometimes inaisha, sometimes inabaki.
Eh.
Okay. So miwa kama 50 ukinunua kama stock unanunua kama ngapi?
Nanunua 2,000.
2,000.
Eh.
Na ukiuza miwa yote 50 unaenda home na kama profit ya ngapi?
Kama na 700 hivi.
Hmm?
700.
Ah. Na hiyo ni kukata miwa kuanzia asubuhi mpaka
Mpaka jioni, mpaka saa 4.
Mpaka saa Usiku.
Saa 4 ya usiku. Ah.
Na kisu ikiisha?
Kisu hawezi isha.
Ikisha makali, ile makali ikiisha?
Makali sina nang'oa, napeleka kwa nyumba nang'oa.
Kwa nyumba?
Ikikuja asubuhi.
Eh.
Ah.
Na watu wengi wanakulaga ya 20, ya 50 ama ya ngapi?
20, 50. Na mtu mwingine unapata ako chini unamuuzia hata 10, hii kaka kadogo.
Mm.
Ah.
Mm.
Ah.
Na hii patu ngumu ya miwa, watu wote huwa hawataki ama ni mimi peke yangu?
Ah. Watu wote wengi wengi hawataki.
Eh.
Ah.
Wanakwambia utupe.
Eh.
Hii uchafu watu wanawachapa unapeleka wapi?
Nafagia usiku.
Eh.
Kuna samba hapa nyuma napelekanga hapo nyuma.
Oh, kula mua mtu wangu.
Ni Aleki.
Ni Aleki Mwakideu.
Ai, wapi daktari?
Chairman. Patia huyu jamaa mua kule.
Daktari alikuacha bwana.
Eh?
Daktari Jalango.
Eh, mimi ndo nilimwacha, yeye hakuniacha.
Eh, mliachana.
Tuliachana. Okay.
Ah.
So kabla uanze kuuza miwa ulikuwa unauza nini?
Nilikuwa naenda kuna hoteli nilikuwa nafanya, nilikuwa naosha vyombo.
Ehe.
Katoka hapo nikakuja nikakuwa chef. Corona ndio ilituharibia. Sasa ndio nikakuja kwa miwa.
Kwa hivyo wewe ni chef pia.
Ah.
Ulikuwa unapika nini kwa hiyo hoteli?
Pilau, kila kitu.
Pilau.
Ah.
Kuna Mkisii anaweza kupika pilau kweli?
Sana. Mpaka pancake cha nini?
Eh.
Spanish omelette.
Eh.
Ah.
Na mbona ukaiacha hiyo? Ni corona.
Corona ndio ilituharibia.
Lakini hiyo na hii ipi ni bora zaidi?
Hiyo iko sawa.
Hii iko sawa.
Ah.
So hii kama umefanya hii kwa miaka 10 buda, unapanga aje?
Ah.
What is your plan? Unapanga aje? Ama unasema iendelee hivyo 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 hivyo?
Ah, sio hivyo hivyo.
Eh.
Vile mimi naendelea kupanga polepole, nilikuwa nipate hapa hata 50,000. Naendelea kuweka polepole. Ndio nilikuja nifungue hata kwa hoteli kangu. Nianze sasa polepole hapa.
So unataka upate boda boda?
Ah, hoteli.
Mm.
Eh. Shikilie hoteli.
Ehe.
Nione maisha yangu yako aje, alafu ndio niendelee kwa hapo mbele.
Oh, kwa hivyo hii kitu yote unapanga mwishowe hatimaye uwe na hoteli yako ambayo utapika mwenyewe.
Eh. Eh.
Oh, hoteli yenyewe unaiona ikiwa wapi? Nairobi ama home?
Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Unaona ukipika nini kwa hoteli?
Hoteli nalingana kama ni kwa kijiji, naweza fungua hata kichwa ya mbuzi ama ya ng'ombe. Hata hii matumbo watu wanapenda. Eh.
So kuanza hoteli kama hiyo unahitaji nini na nini na nini?
Nahitaji masufuria, jiko. Eh.
Masufuria na majiko.
Eh.
Eh, na wafanyakazi kama wangapi? Ukianza pale unaanzia polepole.
Kianza wafanyikazi utaweka watatu, naanzia watatu kwanza.
Okay.
Na wao ukikuwa hapo.
Okay.
Eh.
Na hiyo place utarentisha, utarent ama utajenga?
Utarenti tu. Eh. Ndio maisha, ndio ukiona maneno yameingia vizuri, tuangalie kwenda mbele sasa.
Okay.
Eh.
So unahitaji kama hela ngapi hivi?
Mtu akupatia kama 100,000 hivi kwa miezi 2, utaweza pata umeongeza kitu hapo juu.
Kwa miezi 2.
Eh.
Ushawahi kupiga hiyo research ukaangalia?
Eh.
Hiyo biashara umeipigia mahesabu ukaangalia vizuri?
Eh, nimepiga mahesabu, umeangalia vizuri.
Ukaona biashara inaweza kuletea hela kushinda hii
Eh.
ya hoteli?
Eh.
Uko sure?
Hoteli unaangalia unanunua kama ni kichwa ya mbuzi. Usema unanunua 100. Unatengeneza 200 juu, 200 ama 300. Hiyo ni kichwa moja. Ukiuza kichwa 50, huo uko kama na 10,000 ama 15,000 kwa siku.
Okay.
Unaendelea kuweka polepole kwa mwezi.
Yes.
Kwa mwezi ikifika, shida pesa imerudi sasa.
Ah.
Eh.
Ah, umefikiria mbali.
Eh.
Lakini hiyo kichwa ya mbuzi sasa inabidi unauzia mahali kama gani? Lazima utafute mahali kuna watu ambao kweli wanapenda kichwa ya mbuzi.
Eh.
Hiyo ni kama area gani gani hivi?
Area ni mingi, utaweza ingia Kitengela ama uingilie hapa hapa karibu na pipeline, weka hapo. Pesi ni mingi sana hata huko Ruben. Tafute pesi nzuri hivi. Bora ukuwe msafi. Kitu ya kwanza ni usafi. Nguo yake kuwe safi, kila kitu kikuwe safi. Usikuwe mchafu. Usiandike watu wenye wanajipaka nini zile vitu. Customer anaingia anasema hii nini, huyu mtu nitakula hapa kweli?
Kweli.
Eh.
Itakuwa ngumu kukula.
Eh.
Lazima ukuwe msafi.
Eh.
Ndio watu wakikuona wanasema kweli biashara.
Biashara iko sawa.
So kichwa cha mbuzi kama umefanya research yako, kichwa cha mbuzi ukinunua ni pesa ngapi? Kichwa kimoja?
Si ndio maana nimekwambia ukinunua mingi unafanyia 130.
130.
Eh. Lakini ukinunua kidogo utafanyia 150.
150 kwa kilo ama kwa nini?
Ah, kichwa. Hiyo ni kichwa moja.
Kichwa moja.
Eh.
Kwa kichwa moja 150.
Eh.
Na ukisema ukipika ukimaliza kichwa moja inakupatia?
Kichwa moja itaweza kupatia 300 ama 200.
Oh.
Eh.
All right. All right. Nakuona kabisa. Nakuona, naona hesabu yako si mbaya.
Eh?
Uko na bibi na watoto?
Eh, niko na bibi na watoto.
Wako home ama wako wapi?
Tuko hapa na wao.
Eh.
Eh.
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Wawili.
Eh.
Na wanasoma?
Eh, wanasoma.
Na ni hii ndio inawalisha na inawasomesha.
Ni hii tu. Ndio inawasomesha. Kama mwingine ndiye anaenda kuingia sasa shule.
Eh. Na inalipa hata rent.
Eh, lakini ndio inalipa hata rent, lakini bora usiache Mungu.
Eh.
Ukifanya biashara unatoa tithes.
Yes. Yes.
Unapelekea Mungu kidogo.
Yes.
Ile kidogo inabaki, unaongea na bibi yako, hiyo kidogo ndio imebaki.
Yes. Yes.
Panga aje sasa.
Kweli kabisa.
Eh.
Inakuwa namna hiyo. Ndugu yangu, kula mua bwana. Naona umeendesha boda boda, kula mua yako polepole.
Asante
Na wewe ndugu pia kamata yako itembee polepole. Niaje?
Mambo vipi?
Fiti, nakula ndio maana siwezi kusalimia.
Oh, inaeleweka.
Karibu lakini.
Asante.
Eh, kamata hii. Kamata hii. Watu wa Manchester, watu wa Manchester.
Watu wa Manchester wenyewe.
Eh? Watu wa Manchester. Niko story na huyu ndugu yangu. Umesema unaitwa nani bro?
Eh?
Unaitwa?
Isaac.
Isaac. Isaac nani?
Isaac Okengo ama Omoke.
Eh, Isaac Okengo.
Eh.
Napenda sana vile unajituma kama Mkenya, vile umeshikilia hapa, vile ume make sure kwamba watu nyumbani wako sawa.
Eh. Eh. Eh.
Wewe unajituma hapa kila asubuhi, uko hapa unapeleka kitu kwa nyumba, renti inalipwa, watoto wanakwenda shule, inaleta raha sana namna hiyo.
Eh.
So mimi nimetumwa hapa na watu wa Paka Kumi.
Eh.
Watu wa Paka Kumi. Kwanza nataka tupate hii inaitwa nini? Hii overall mpya, overall. Hii overall tuku replace vizuri, tukuwekee overall mpya mzuri.
Eh.
Pige pale, naona hii imepiga miaka hii.
Hiyo imeenda miaka.
Alafu tukupige na t-shirt moja safi kabisa. Eh? Na t-shirt moja safi kabisa ya kutoka Paka Kumi.
Eh.
Alafu sasa tuongelee masuala mengine, si ndio?
Eh.
Eh, shikilia hapo hapo. Hautaonekana na
Kwani ukionekana ni mbaya?
Tuta make sure uonekane.
Eh?
Sawa?
Nimaete nkiwakocha. Bono ngendete komanya kobori ntimaeti ndamanya.
Isaac utanipatia hesabu yangu vizuri. Si umeiona?
Eh.
Bas, very good. Very good.
46.
Yeah. Kwani kila mtu huku Imara Daima ni Manchester?
Manchester United.
Kwani hii area ni ya Man U yote? Eh, mambo lakini uko fiti? Ah, kula mua mtu wangu, kula mua. Eh, kula mua hii kwa bili yangu. Hata mimi niko fiti. Nafurahi kukuona. Mboka mboka. Mnaenda mboka wapi? Ndio umetoka? Basi chukua mua uende home jamani. Kula mua uende home. Eh. Kula mua moja at least.
Huyu mzee namsikizanga kutoka kitambo bana. Kama kabla zile siku za kina Jalaa. Siku za clinic.
Eh.
Eh.
Tangu siku za clinic bana.
0700. Hiyo unajua nilifuruta ile.
Ndio nimeona.
Ah.
Hapa ndipo. Community Strong.
Hapa sasa iko chonjo.
Paka 10.com.
Ah.
Mkubwa, hiyo ndo yangu. Hata mimi nisichongewe, mimi najiaminia.
Oh, yeye anachonga mwenyewe.
Mimi najiaminia bana.
Okay. Si uchague basi. Chagua yako. Hiyo ndio.
Saizi yangu kabisa.
Saizi yako hiyo. Iko sawa. Muda wewe? Yako?
Oh,
Kamata, kamata mua.
thank you.
Karibu buda. Safi.
Hii size yangu hii.
Hiyo size yako eh? Mogaka utaiweka kwa hesabu yangu. Hizo mbili.
Sawa.
Safi baba. Pamoja. Unachukua kadhaa.
Hii ni ya kwenda kurelax kwa hao.
Eh.
Niko na vijana wengine hapo hivyo.
Eh.
Ile thing baba anakula iko sawa.
Okay. Hii unaikaga kwa fridge unasikiaga ikiwa kwa baridi inakuwa inabamba sana.
Inakuanga poa sana.
Hata mimi napenda hivyo.
Mambo ya soda.
It's true. Unajua kuna mahali ukifika miaka pia una control.
Unajua hii inaozanga nini hata figo.
Eh.
Figo inaoza figo. Na nini? Huwezi kuonjeka sana.
Digestion pia.
Eh.
Oh. Sasa na wewe vile unauza miwa hapo, unakulaga hii miwa kweli? Ama umechoka nayo kabisa?
Ah, hii sina kulanga, nakulanga.
Saseni?
Hii siwezi choka nayo.
Huwezi choka nayo?
Ah.
Unaweza kula mua kila siku?
Eh. Nimezoea sasa.
Haya, tupatana live. Asante bro. Thank you. Ushai kujikata ukifanya hiyo?
Mara ya kwanza lazima ujikate.
Eh.
Eh.
Uliwahi kujikata?
Eh, nimejikata.
Haikuwa mbaya sana lakini.
Kuwa mbaya sana.
Eh.
Eh.
So mara ya kwanza lazima utajikata.
Lazima utajikata ndio kuwe sasa kabisa.
Maana sasa naona unafanya very fast.
Eh, lazima.
Eh?
Unajua saa zile umezoea unakatakata haraka haraka.
Eh. Eh.
Sasa kuna wengine wako na mbio, mwingine wanapita.
Eh. Eh.
Eh.
Na wewe unauzia watu wanapita wakienda.
Eh, wanapita wakienda.
Sasa lazima uwe very fast.
Lazima ukuwe very fast.
So wewe unaika kando ile ya mtu kubeba kwenda.
Eh, kuna ile ya kuweka ya kwenda. Hii masaa sasa watu wako karibu kufunguliwa kutoka kazi. Napanga saa zile hii njia huwezi pita hivi.
Yes.
Hawa hawezi simama vile wamesimama hivi.
Eh.
Hii inajaa sana hii njia.
Eh.
Eh.
Hapo sasa ni wewe na kisu na mua.
Kisu tu peke yake.
Kisu na mua.
Eh, mpaka jioni.
Hii stock ya sasa uko nayo ni pesa ngapi?
Hii ni ya 2500.
Elfu?
2500.
2500.
Eh.
Hii stock ambayo uko nayo.
Eh.
Na ile ambayo ulikuwa nayo tangu asubuhi?
Kutoka asubuhi si ni hiyo hiyo tu.
Hiyo 2500.
Eh.
Wow. So umepata paka 10.
Eh.
Sisi tumetumwa na paka 10 na kazi yetu tu ni kusponsor na kusupport biashara ndogo ndogo.
Eh. Eh.
Biashara ndogo ndogo kama hii yako unapiga hapa mdogo mdogo.
Eh.
Nashukuru Mungu sana.
So kesho ukiingia hapo unaingia na stock ya 25. Kesho kutwa unaingia na stock ya 25. Kila siku 25.
Hapo hapo ni ukweli. Mungu alikuwa na mimi. Mungu ni mzuri.
Sasa mimi nataka nikupige stock ya kesho, ya kesho kutwa, ya mtondo, ya mtondogo. Nikupige stock ya
kesho. Kesho ingine. Mtongolo.
Ehe.
Ingine.
Ehe. Na hiyo nyingine tena?
Na hiyo nyingine tena.
Na hiyo tena?
Na hiyo tena.
Na hiyo nyingine?
Na hiyo nyingine Na hiyo nyingine.
Na hiyo nyingine? Na hiyo nyingine? Na hiyo nyingine. Nikupige stock ya kama wiki 2.
Hapo hapo sina naambia Mungu asante.
Si ndio?
Mungu alikuwa njia yangu leo.
Basi. So stock ya kesho ni pesa ngapi tukisema? Nikikupatia hii 2, 3, 4, 5.
Ni ya kesho Na kesho kutwa.
na kesho kutwa. Nikikupatia 1, 2, 3, 4, 5.
Oh. Kesho kutwa na kesho kutwa tena.
Nikupatia 1, 2, 3, 4, 5.
Kesho ingine na mtongolo.
Nikupatia tena 1, 2, 3, 4, 5.
Nimeshukuru sana Mungu.
Itakuwa ni?
Hiyo itakuwa nini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Anaitwa Isaac.
Anaitwa Isaac.
Kutoka maeneo ya Kisii. Uza miwa ndugu yangu, amuka hivyo hivyo, raukia kila siku, biashara isonge, Usukume, Ipande, Kwa mpigo, na usibembeleze biashara.
Karibu. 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 Siwezi pembeleza.
Na familia wakule na wakunywe na watoto waende shule na renti ilipwe. Na hii yote ni kutoka Paka 10.
Paka 10.
Sema paka 10.
Paka 10.
Kwa mpigo tena zaidi. Asante.
Sawa, karibu.
Na ubarikiwe. Asante my brother.
Na wewe Mungu hawezi kukuacha.
Asante. Na hii miwa iuzwe na iuzwe kabisa.
Sawa sawa.
Si ndio?
Karibu.
Thank you my brother. That's what's up. That's what's up. And this is Imara Daima. And tumetoka hapa na Aizo amekula boost yake ya business ya kwake. Next tukuje wapi? Tutoke Imara tukuje wapi? Weka comment pale chini. See you on the next one.